Earth as sphere. Nasema find the distance in kilometer between towns P and Q along a line of latitude correctly to four decimal places. Sawa. Nadhani watu wengi waga naogopaga maswali ya sphere, lakini katika maswali mazuri na marahisi sana yanasaidia kufungua akili yako. Kwa hiyo kuna concept kubwa mbili tu za kujua, small cycles na great cycles. Great cycles ni zile zinazopita katikati, small cycles ni zile ambazo zinakuwa hazipiti katikati. Na most of the great cycles tunakuwa tunazungumzia equator, pamoja na longitudes zote. Longitudes zote tunasema kwamba ni great cycles, wanaziita longitudes or meridians. So hili swali letu linazungumzia small cycles, ambapo ukiangalia hapa nakwambia find the distance in kilometer between two towns PQ ambayo inapatikana south. Kwa tuassume kwamba hii ndio point yetu ambayo ipo south 12.4 south, 30.5 degrees east. Kwa tuassume kwamba ndio ipo hapa, alafu mji mwingine upo point nyingine ambayo ni hapo hapo south, lakini yenyewe upo 39.5. Okay, labda tuseme huu ndo mji P, tutengenezee hapa hivi kwamba hapa ndo 30.5 degrees east, huu mwingine unakuja ni 39.8 degrees east. Kwa huu ndo tutaita Q na hapa ndo tutapaita P. Tuangalie tu hicho kipengele. This one is a great circle. Okay, so nataka uone hapa kwamba unavyoambiwa utafute umbali wa kutoka point P hadi point Q ni kwamba kuna x axis ambayo inakuwa imekatisha hapa katikati, samahani. Kwa unatafuta umbali wa kutoka hizi point, ni huu umbali tu. Sasa hii small circle ukija ukichukua tu pembeni peke yake ni kwamba ile point P na point Q zitakuwa kama pale, halafu unapata kitu kama hiki hapa. Kwa hivyo utahitajika tu utafute huu urefu. Kwa hapa ndo point P, hapa ndo point Q. Ili uweze kupata huu urefu inabidi upate E angle ambayo inakuwa inapatikana pale katikati. Sawa, eh? Nasema unachukua ni 2 pi r theta gawanya kwa 360. Tupo pamoja? Okay. Au unaweza kaandika tu ni pi r theta gawanya kwa 180. Kwa hivyo tunachojiuliza hapa ni kwamba radius unakuja kutumia hapa ambayo nimeita r, ambayo nimetumia kwa peni nyekundu. Kwa hiyo hii tuseme hii ni radius kwenye latitude. Tunaipataje? Turudi tena hapa hivi. Kwa hivyo hili ndo sphere letu, hii ndo great circle. Great circle inapita katikati. Kwa hiyo radius yoyote inayopatikana kwenye great circle tunasema kwamba hii inakuwa na radius of the earth, ambayo radius of the earth ni sawa na radius of the earth ni sawa na kilomita 6390. 6300. Okay, so ili tuweze kupata radius ya ile latitude, ina maana inabidi tuchukue radius of the earth tuweze kuitumia ili tuweze kutafuta radius of the latitude. Radius of the earth ni kilomita 6370 kwa makadirio, kwa wastani. Kwa hiyo ili tuweze kutafuta radius of the latitude, na hii ni pointi ya muhimu sana, tunasemaga ni radius of the small circle. Angalia hapa, tunachora mstari ambao unakuja moja kwa moja hadi katika earth, ambao unakatisha katika earth center. Kumbuka kwamba this is the radius of the earth and this is also the radius of the earth. Ngoja nichore radius of the earth kwa rangi nyekundu ili uweze kuona tofauti. Halafu Radius of the latitude ni hii hapa. Kwa hivyo ukichukua vizuri lile umbo tunaokuja kulipata pale ni pembe tatu moja ambayo imenyoka vizuri kabisa. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni radius of the earth. Angle subtended at the center of the circle. Hii hapa. Hii ndio inakuwa sana value ya hiyo latitude yako. Kwa hiyo let's say ngoja tuipe jina tofauti ili isije ikachanganya, tuite alpha. Kwa hiyo itakuwa ni alpha degrees maybe north au alpha degrees south. So hii angle ya hapa tunasema ni alternate angles. Angle hii hapa inakosa sana angle hii hapa. Kwa hiyo itakuja kuwa ndo hii angle ya hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute radius hii hapa, radius of the latitude. Kwa ukija ukiangalia vizuri kwamba so to ka ha najua wote mnazijua hizi. Kwa hizi tunasemaga ni sin equals to opposite of hypotenuse, tangent is equal to opposite of adjacent, cosine is equal to adjacent of hypotenuse. So tunaweza kusema kwamba cos ya angle alpha sasa na kuchukua radius of the latitude ganya kwa sasa na kuchukua radius of the latitude ganya kwa radius of the earth. Kwa mwisho wa siku tutakuja kuona kwamba ili uweze kupata radius of the latitude sasa na kuchukua radius of the earth ukazidisha kwa cos ya angle ya latitude. Kwa turudi kwenye swali letu sasa hapa. Naona kidogo tumeanza kupata kamwangaza. Kwa ametuambia tutafute umbali kati ya point P na Q. Kwa hiyo radius tayari tumeshaanza kuipata hapa sasa hivi. Kwa tuje tutuandike kwamba radius of the latitude itakuja kwanza sana kuchukua radius of the earth ukazidisha kwa cos ya angle alpha ambayo inakuwa ni angle ya latitude. Na ili tuweze kupata umbali kati ya point mbili, nitachukua ni pi radius of latitude nikazidisha kwa theta gawanya kwa 180, where theta ni angle between two longitudes. So angle between those two longitudes, hapa kuna formula pia rahisi ya kukumbuka. Kama zote zipo east una subtract, kama zote zipo west una subtract, na kama zote zipo, moja ipo east nyingine ipo west, tuna add. Ikiwa east au west tuna add. Okay, so kwa zile angle zetu zote zilikuwepo zipo east. Tukirudi kwenye swali letu, zote zilikuwepo zipo east. Naam, so kwa hiyo kwa hapo tulipofikia, ili uweze kupata tofauti ya hizi hapa nakwambia ni 39.8. Kwa hiyo utachukua ni 39.8 kutoa 30.5, zote zipo east, ndio maana nimetoa moja kwa moja kwa 30.5. Angle between hapa nitapata ni 9.3. Kwa hivyo mwisho wa siku unakuja tu hapo pi radius of the latitude ambayo inakuwa ni radius of the earth kuzidisha kwa 63.70 mara cos angle of the latitude ambayo ni 12.4, unakuja unazidisha kwa tofauti kati ya zile angle mbili ni 9.3, unakuja unagawanya kwa 180, pi 22 ya 7 mara 63.70 mara cos ya 12.4 ambayo utaisomea kwenye 4 figure.